Hiki kinyesi hiki ni kideli. Sasa nina rafiki yangu mmoja alikuwa ananipa story. Yeye alikuwaga kuku akiumwa tu anamchinja. Yaani ni hivyo, kuku akiumwa akifika hali fulani, kuna namna fulani ambayo unaona kabisa huyu kuku bwana kutoboa ni ngumu. Kwa hiyo alikuwa anawachinja, anamchinja, anamla, na muda mwingine wengine wanakufa. Sasa sometime inaweza ikatokea hivi banda zima kwa mfano likaumwa, utachinja kuku wote? Hapana. Kwa hiyo kujua tiba sahihi na namna sahihi ya kumuokoa kuku anayekaribia kufa. Hapa sasa ninao kwanza hawa kuku ambao unaona mbele yako, hawa ni jogoo. Wapo kama jogoo 120 hivi. Hawa wapo Dar es Salaam Mbagala. Kwa hiyo kama unahitaji hawa kuku tupigie simu namba hiyo hapo ambayo unaiona. Lakini hawa kuku ujue kabisa wanauzwa shilingi 28,000 jogoo mmoja. Wakubwa sana hawa, ni jogoo chotara, ni wazuri. Ukitaka jogoo wa mbegu, ukitaka jogoo wa utampata. Kwa hiyo tutafute kwenye hiyo namba, kisha tutakupeleka kwa huyu mfugaji ambaye anao hawa jogoo. Pia hata kama unataka vifaranga, hawa vifaranga wapo Tanga. Ukitaka vifaranga kama upo karibu na Tanga, basi tupigie hiyo simu, tutakupatia hiyo namba. Lakini pia uzuri wa huyu mfugaji huwa anaagiza hawa vifaranga wake. Kwa hiyo unaweza ukawapata kwa kutupigia simu hiyo hapo, kama upo maeneo ya karibu ya Tanga au unahitaji sana. Sasa hivi vifaranga wamekuwa adimu sana, ni ngumu sana kupata vifaranga, lakini hawa wapo wanapatikana. Pia sisi KingoFarm tunatoa elimu kwa wale ambao wanakuwa na changamoto sambamba na hivi vitabu vitatu ambavyo tumeviandika kwa kufanya uchunguzi kwa muda mrefu sana. Elimu jamani, ukiwa mfugaji ni jambo la msingi sana, inatakiwa uelewe kitu ambacho nakifanya. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kama unahitaji vyote vitatu ni shilingi 30,000 na vipo katika mfumo wa soft copy. Nikizungumzia soft copy manake tunakutumia PDF WhatsApp, kisha kama wewe unataka kukitoa sasa chenyewe unaweza ukaenda stationery ukatoa, na kila kitabu hapo kina peji 21. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo vina elimu nzuri sana. Kwa mfano hicho cha safari ya ufugaji kina kanuni za kutengeneza chakula wewe mwenyewe. Kwa hiyo utapunguza bajeti za kutengeneza chakula wewe mwenyewe. Najua wafugaji wengi sana tunapata changamoto kwa mfano za mafua. Unakuta una kuku wako wanakoroma, unatumia dawa nyingi sana lakini hawaponi. Ni kuku ambao labda wamepata mafua sugu, au kuna wafugaji ambao wanakutana na vifo vingi sana mabandani. Yaani ghafla wewe kila siku ukiingia bandani unakutana na vifo. Mpaka inafikia muda kuingia bandani, yani kuingia bandani kwako unakuwa unaogopa. Sasa ni muhimu sana ukapata elimu ya ufugaji ambayo tunaitoa sisi hapa KingoFarm. Ukipata hii elimu vifo vitapungua kwa asilimia kubwa na huenda vikakoma kabisa. Sisi KingoFarm tunafugaga bila kupata vifo kwa sababu ya tiba za asili tunazotumia, lakini pia ubora wa elimu ambayo tunayo. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 5,000, utakaa humo kwa muda wa miezi miwili. Sasa tukirudi kwenye darasa letu la leo hii, changamoto kubwa ambayo wafugaji wengi sana waga wanakabiliana nayo ni pale ambapo kuku anakuwa ameumwa sana mpaka amefikia mahala hawezi kula, anakuwa amelegea kabisa. Kwa hiyo unakuta muda mwingine sio magonjwa ndio yanamuua kuku wako. Kinachokuja kumuua kuku wako ni njaa, kiasi kwamba ameshindwa kula, hata kugusa kile kinani cha chakula unakuta kinakuwa hakina kitu kabisa. Kwa hiyo sasa hatua ya kwanza kabisa ambayo utafanya kabla hujamtibia kuku wako ambayo yupo na hili tatizo, sasa hapa utatumia uji, na uji ambao ni mzuri na shauri kuutumia, una nguvu sana, ni uji wa dona. Kama unaweza ukapata uji wa dona hata wasembe, utamsaidia huyu kuku wako. Kitu cha kufanya hakikisha unayo lile bomba la sindano hizi za hospitali kama hilo ambalo mnaliona hapo kwenye picha. Hilo bomba litakusaidia sana pale ambapo unakuwa unataka umnyweshe kuku wako, manake ukitumia kijiko au nani kidogo inaweza ikawa kazi, lakini ukiweka uji humo ndani kisha ukaubinyiza, ni rahisi sana kuku kuweza kula. Kitendo cha wewe kumpatia uji kuku wako, basi huyo kuku wako hapo hapo atachangamka sana, kwa sababu atakuwa ameshapata chakula. Sasa usizani kama huyo kuku amepona. Kitu cha msingi hapo ni kumpa ile dawa ambayo alikuwa anahitaji kutokana na ugonjwa ambao alikuwa anaumwa. Kama alikuwa anaumwa kideli, basi utampa dawa ya kuweza kutibia kideli. Lakini pia kama alikuwa anaumwa labda gumboro au kama alikuwa anaumwa typhoid, utampa hiyo dawa. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kumfanya kuku wako aweze kupona, kwa sababu ile dawa inaenda kufanya kazi vizuri kuku akiwa ameshiba, tofauti na ukiweka tu kwenye maji kuku ambao wanasinzia. Na kama unao kuku wengi, fanya kitu kimoja, chukua wale ambao hawajiwezi kabisa, ambao unaona kabisa hata kula hawawezi, basi uwafanyie hiyo huduma ya uji kiurahisi. Na kama utaweza kuwafikia wote itakuwa ni vizuri zaidi, manake watachangamka, kisha watapata muda mzuri wa kunywa dawa. Na ukifanya hivi siku mbili tatu, kuku wako atapona. Na jambo la muhimu kabisa la kuzingatia kwenye huo uji wako, hakikisha umeweka sukari ya kutosha. Kwa sababu ukipunja sukari, uji wako utakosa glucose ambayo itaenda kumpatia nguvu huyo kuku. Lakini pia hiyo sukari iweke muda ambao unauandaa ule uji, ambao unauchemsha ule uji. Sio uji umeiva ndio unakuja kuwekea sukari kwa juu, hiyo sukari haitafanya kazi vizuri. Na kama unamhudumia kifaranga mdogo, kwa sababu kama ni kifaranga mdogo sana, ukisema ukandamize hilo bomba la sindano, yawezekana ukamuua kabisa yule kifaranga kutokana na kwamba unakuwa unauingiza ule uji kwa nguvu. Kwa hiyo utaweka tu ule uji kwenye mdomo, utaumenyia tu pale kwenye mdomo na yeye ataweza kuumeza. Kwa hiyo ukitumia hivyo kwa kifaranga mdogo utakuwa umemsaidia sana. Kwa hiyo ni hivyo namna ambavyo unaweza ukamsaidia kuku ambaye hawezi kula na hawezi kunywa dawa. Ukimpa dawa hanywi vizuri dawa. Yawezekana kwenye banda ukawa unatibia kuku, lakini kuku wengi hawanywi hiyo dawa kwa sababu wanakuwa wanashindwa kula. Kwa hiyo ukishampatia uji, basi kuku wako anapata afya vizuri na anakuwa na hamu ya kula. Pia utamwongezea hamu ya kula, ndipo utakuja kumtibia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo huwaga tunawasaidia kuku ambao hawawezi kabisa kula wala kunywa maji ambayo yanakuwa yana dawa. Nadhani kwenye hili somo nimeeleweka. Unaweza ukacomment hapo chini, ukalike, ukashare. Lakini pia muhimu sana mfugaji kujiunga na makundi yanayotoa elimu za ufugaji, kwa sababu yatakufanya uweze kuboresha mbinu ambazo umekuwa ukitumia kila siku na bado kuku wamekuwa wakikusumbua kwa muda mrefu. Hata kama kuku hawakusumbui, lakini ukiwa kwenye makundi ya ufugaji kama hivi, basi unakuwa unapata uzoefu tofauti tofauti.